Kiukweli hata mimi nimepokea taarifa jana usiku, nimetumiwa pia na mimi kama ambavyo wengine wametumiwa, lakini sikukurupuka kwa taarifa hizo, nikajaribu kuzifuatilia kwa kina, kwa sababu nina mawasiliano na baadhi ya watu ambao wa karibu wa kule Kigoma, sio tu washikaji, mpaka ndugu, umeona. Lakini watu wote niliokuwa nawasiliana nao jana ile ile ili wanipe taarifa zilizonyooka, nilikuwa naona tu kuna janja janja, yani hakuna taarifa ambazo zinatoka zilizokuwa kamili. Kwa hiyo mpaka dakika hii 80% ni vitu vya kutengeneza, yani ni kama mwana atakuwa labda ameamua, ameona labda ni sahihi kutembelea upepo wa design hiyo, basi atakuwa kaamua kufanya tu jambo la design hiyo. Kwa hiyo sijui anakusudia nini, sijui alikuwa maana yake ni nini. Wala sitaki hiyo nafasi sana. Mtu naongea vipi na mfu hai kumbuki, lakini pia niseme tu sio jambo zuri hichi ambacho kimetokea, sio jambo zuri kwa sababu unajua taarifa za design hii zinagusa watu wengi, huwezi jua kila aliyopokea alikuwa amempatia mshtuko upi au jambo lipi kwenye nafsi yake au kwenye moyo wake. Umeona, unaweza ukajikuta unasababisha janga lingine kwa mtu mwingine ambaye alikuwa labda anakupenda au alikuwa na nisemeje, kama ni atakuwa amefanya kwa maslahi yake ya kazi au ya nini, angetafuta tu namna nyingine nzuri. Mimi kama kijana mwenzie sijapenda.